Nyumba moja yaungua moto na kusababisha hasara kubwa ya kuunguza vitu mbalimbali huko maeneo ya Mpapa Majenzi. Moto huo unakadiriwa kuanza majira saa 4 asubuhi kwenye nyumba yenye vyumba vitatu inayomilikiwa na ndugu Omar Mohamed Faki, mkazi wa Mpapa Majenzi, na kusababisha hasara kubwa kwa kuungua vyumba viwili pamoja na paa lote la nyumba hiyo. Kikosi cha zimamoto kimefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo. Naye Inspekta Suleiman Juma Mohamed wa kikosi cha zimamoto amewaomba wananchi atakapotokezea majanga ya moto watoe taarifa mapema ili kuepusha madhara makubwa yatakayoweza kutokezea.
Ushauri wangu unaotoa kwa wananchi, unapotokezea swala kama haya pa moto, kabla hajaanza kuzima, wakati moto ushaanza kuja, waanze kutuma taarifa kabisa kwenye vituo vya zimamoto, na vile vile kama itatokea tukio la moto kama hivyo, wajaribu kupiga namba ya simu 114.
Sheha wa shehia hiyo ndugu Halid Ali Ramadhan amewasihi wananchi wake wawe na tahadhari katika masuala ya umeme na kuweka socket breaker katika majumba yao ili kuepusha majanga yatakayotokea.
Napenda kuambia wananchi wangu kwa tuwe tuna tahadhari sana. Kwanza masuala ya umeme, kwa sababu umeme sasa hivi kama mtu ana nini masuala ya umeme, lazima katika nyumba yake kwanza atie switch breaker. Inaweza ikamsaidia hii kama itatokea shoti inaweza ikazimika haraka. Lakini vile vile na katika masuala ambayo labda ya pasi au masuala tena mazima ya mambo ya kupika, tunapotumia majiko yetu, basi pia tunapotumia majiko basi pia tutumie kwa uangalifu sana.
Naye shuhuda wa tukio hilo ndugu Thamra Pandu Mahmud amekishukuru kikosi hicho kufika kwa wakati mara tu baada ya kupata taarifa na kushauri jamii kutoa ushirikiano pindi atakapotokezea majanga hayo.
Ndipo mimi mwenyewe nikachukua simu nikapiga namba 114 fire na nikajielezea kule, tukaambiwa tayari sasa watakuja na tunashukuru kwa hilo. Ushauri mimi ningewapa kama ushauri tuliofanya kwa sote ni ushirikiano kwa pamoja, kwa sababu kama ilivyotokea tulishirikiana, basi na hayo mengine yote yatakayotokea basi tushirikiane.
Nikiripoti kutoka Zimamoto, Thamrat Ali.